Asante sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Na kinara wa upinzani Raila Odinga ameisuta serikali ya Rais William Ruto kwa kuendelea kutoa ahadi anazosema ni ahadi hewa kwa Wakenya, huku uchumi ukiendelea kuzorota na kuwakandamiza Wakenya. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo, Odinga amesema serikali inawatumia maafisa wa polisi visivyo kusimamia zoezi la ubomozi wa nyumba na mali katika eneo la Mavoko na kuwaacha mamia ya Wakenya bila makao.
Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja kwa mara nyingine wameendelea kuisuta serikali ya Rais William Ruto kwa madai ya kutoa ahadi hewa punde tu mazungumzo yao yanapokamilika. Akizungumza alasiri ya leo eneo la Kajiado, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesema Rais William Ruto alikosa ajenda ya kutekeleza kabla ya kuiga mfumo wake wa Baba Care.
Tulikuwa na Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care inashinda Ruto Care. Inashinda Ruto Care. Eh? Hii ni njia tu ya kurokota ushuru kwa wananchi, sio?
Odinga anasema madhumuni na mpango wake ulikuwa kuhakikisha Wakenya wana amani na maisha bora iwapo angechaguliwa kuwa rais, ila ndoto yake ilizimwa na watu anaowaita matapeli.
Yeye jamaa kazi yake ni kutoza tu watu ushuru. Sasa anataka kutuma watu ushuru kwa manyumba ya watu. Wakija kwenu muwafukuze. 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 Mwambie kwamba pesa hakuna.
Isitoshe, Odinga amewasuta wabunge wanaotumiwa na serikali kupitisha miswada kwa manufaa ya serikali, huku Wakenya wakizidi kutaabika na ushuru wa juu. Gharama ya juu ya maisha inapoendelea kuwakaba Wakenya, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amewataka Wakenya kutonyamaza wakiteseka na kumtegemea Raila Odinga kuwapigania.
Yamefanyika Mavoko ni mambo ya aibu kubwa sana kwa watu ambao walikula kiapo wakasema tena hakutakuwa na ubomoaji wa manyumba ya wananchi. Huku anatoa ushuru wanasema housing levy, na huku anabomoa manyumba.
Kinara huyo wa chama cha ODM kadhalika amekashifu zoezi la ufurushaji wa watu wanaoishi katika ardhi ya kampuni ya saruji ya Portland. Haya yanajiri licha ya Wizara ya Ardhi nchini kutangaza kuwa ardhi hiyo ni mali ya kampuni ya Portland wiki jana. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.